Hii kuamini na kutenda imetafsiriwa katika aya nyingi za Qur'ani. Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Ni Suratul An'am hiyo. Nimeisahau ile nambari ya aya, lakini ni karibu ya mwisho wa sura. Anasema watu wananasihiwa, wameletewa mitume, wanabembelezwa, wananyenyekewa, wafate haki, waende vizuri, wapate matokeo mema, wakaishi maisha ya amani milele. Hawataki. Wametumiwa mitume, wameletewa kitabu, wanabembelezwa kwenye hivyo vitabu, hawataki. Kwani kipo wanachongojea zaidi ya kusubiri ukweli? Hal yantadhiruna, kwani kipo wanachokisubiri? Illa an taatiyahumul malaika, kama si wanasubiri kujiwa na malaika. Malaika wanakuja kuchukua amana yako ya watu, roho uliopewa. Unajivuna kwa sababu una uwezo, una afya, una akili, una elimu, una mali, unamsahau aliyekupa vyote hivyo. Huyu ndo unakatisha naye mawasiliano na mahusiano. Unajifanya uko huru, yanayokwenda duniani unayaendesha mwenyewe. Unasubiri wajumbe wa Allah wakufikie, malaika, au yatia baadhi ayati rabbika, au unasubiri zikufikie baadhi ya aya za Mola wako, ishara za kwamba muda wako wa kuishi hapa duniani umeisha, sasa hivi unaondoka, uko kwenye sakaratul mauti. Pale ndo unaona reality pale, mtu yoyote hata awe kafiri wa aina gani, wakati panafanywa ugurishaji, anaondoka kwenye maisha ya dunia, anaenda kwenye maisha mengine, pale mtu yoyote anauona ukweli, yoyote yule awaye, hata awe kafiri namna gani. Firauni dakika za mwisho katoa shahada, kasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Akaulizwa, alana, unayajua hayo sasa hivi hapa ulipo kwenye hali hii sasa hivi ndo unafahamu hivyo? Haikumsaidia kitu. Kwa hiyo hal yanzuruna illa an taatiyahumul malaikatu au yaatiya rabbuka au yaatiya ba'du ayati rabbik. Hawa watu wanavyonasihiwa hawasikii, hawaelewi. Kipi wanachokisubiri kama sikujiwa na malaika au wajiwe na Mola wako au ziwajie ishara, baadhi ya ishara za Mola wako. Yote ni mambo ya kufayo. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku zitakapokufikia baadhi ya aya za Mola wako, yani signs za kwamba sasa hivi muda wako hapa umeisha, hapa unaondoka unaenda kwenye mazingira mengine. Zikikujia alama hizo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, nafsi ya mtu yoyote pale imani inapanda, anamjua Mungu na maneno mazuri atasema pale, kama hayo aliyosema Firauni, atasema maneno mazuri, basi Mola wangu niongeze muda, ndo nishayakoroga hapa, nipe muda kidogo nijirekebishe. Laali amalu salihan fima taraktu, labda nifanye yale mazuri niliyoyaacha. Kumbe anajua kuna mambo kayaacha muhimu na muda umeisha. Allah anasema hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa wakati aya za Mola wako sasa hivi unaondoka, unaufahamu ukweli wote pale, utaomba mengi, utataka mengi, lakini hayanufaishi. Imani yako itapanda, maneno mazuri kwa Allah utasema, hayasaidii. La yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote ambayo itanufaishwa na imani yake, imani iliyoumbwa wakati ule, au hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani yake iliyokuwepo siku nyingi tangu azaliwe Muislamu, lakini Ma kasabat fi imaniha khaira, imani yake aloishi nayo kwa muda mrefu hakuitendea kheri yoyote. Ndio ile anayo imani lakini haina matendo. Pale wakati wa kufa itapanda imani, atasema maneno mazuri, ataomba mambo mengine muhimu, lakini hapati manufaa yoyote. Mtume amesema nafasi tatu mtu haisikilizwi toba yake. Sasa hivi madamu uhai unaenda ukarudi, wewe tubia makosa ya aina yoyote uliomkosea Allah. Akiridhishwa kama umetubu kweli atakusamehe. Lakini kuna mwahala mutatu toba ya mtu haisikilizwi hata akanyenyekea vipi. Mahala pa kwanza ni pale umri umeisha, roho inachukuliwa, shafikia kwenye sakaratul mauti, hujafa lakini akili yako sasa mawasiliano na dunia imekatika, una mawasiliano na akhera unakokwenda, inamaliziwa roho kuchukuliwa. Pale unaona reality yote uloambiwa pale utayaona na utayathibitisha. Sasa lugha nzuri utakazokuwa nazo na maneno matamu utayoongea pale hayasikilizwi. Roho ikichukuliwa, basi inachukuliwa na history yako tangu huko ulikotokea mpaka muda huu, ndo unamalizia hivyo. Wakati wa kufa mtu anatubu, lakini haisikilizwi toba yake. Mahala pa pili ni wakati ambapo panakuja majanga, yale majanga ya wengi. Allah kaamua kuuangamiza mji kama walivyoangamizwa kina Adi, Thamudi na wengineo. Pale watu imani inapanda, hao walioangamizwa pale huomba maombi mazuri mazuri, lakini balaa ikishashuka, omba utakavyoomba hasikilizwi mtu yoyote pale. Na mahala patatu Mtume amesema haisikilizwi toba ya mtu jua litakapokuja kubadilisha mwelekeo wake, mkaona jua sasa linatoka magharibi kwenda mashariki badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi. Watu watatubu kweli kweli, lakini milango ya toba itakuwa imefungwa, haisikilizwi toba ya mtu. Kwa hiyo mtu wakati wake wa kujidai ni hivi, yuko hai mzima, ana akili yake timamu, yale maovu uwezo wa kuyafanya anao, yako mbele yake, ayaache kwa ajili ya Allah, atubu kwa aliyokosea, Allah atamsikiliza toba yake. Lakini kwenye hizo occasion tatu atakayetubia yoyote asikilizwe. Kwa hiyo mtu inawezekana ni mumin, kazaliwa mumin, kaishi mumin, lakini yale anayotakiwa mumin kufanya hafanyi. Ndio hiyo makasabat fi imaniha khaira. Alikuwa na imani kwa muda mrefu, lakini imani yake hakuichumia kheri yoyote. Anajua tu hili limeamrishwa, kabakia kujua. Hiyo ni athari ya imani, kwamba unajua hili ni amri ya Allah, lakini hufanyi, utekelezi. Sasa kumbe kaamrishwa nani kama si wewe? Anajua hili jambo shari limekatazwa, ni dhambi ukifanya, lakini kwa sababu yeye mapenzi yake yote yako pale, anafanya. Alafu asema Mungu atansamehe. Yaani unafanya kwa makusudi, alafu unasema Mungu atansamehe baadaye. Makusudi. Hii jeuri. Kwa hiyo imani unayo, lakini imani yako haithibitishwi kwenye matendo yako. Wewe ni mtu mbaya. Kwa hiyo imani tupu bila matendo haina tija, na matendo mazuri matupu bila ya imani ya kumwamini Allah, mitume wake, vitabu vyake na yale mengine mambo muhimu ya imani. Kama unatenda mema mengi yameagizwa kwenye vitabu, mema yako bila ya imani pia hayalipwi, hulipwi. Amesema Allah, mathalu alladhina kafaru birabbihim, mfano wa watu ambao wanaishi duniani wakiwa wamemkufuru muumba wao, wameikana imani. A'maluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, matendo yao mazuri wanayoyafanya yatakuja kuwa ni kama jivu ambalo limekumbwa na upepo wa kimbunga. Tena si upepo wa kawaida tu, jivu pamechomwa hapo majani, miti, nini, pakaungua, pakabakia jivu. Jivu halina uwezo wa kuresist mahala panapovuma upepo, napeperuka. Kwa hiyo na wako watu makafiri, lakini wana matendo mazuri ya ajabu, wonderful mambo yao.
Wakarimu, wanasaidia wanyonge, wanafanya hivi, lakini kafiri jitu. Wewe mjinga mwenzangu utasema huyu anasubiri kufa tu ende peponi. Ende pepo ya nani? Kafiri, imani kwa Mungu hana. Kwa hiyo mazuri anayoyafanya mtu kafiri hayamnufaishi. Allah kwa hisani yake anaweza akamlipa kwa maslahi ya hapa hapa duniani. Kafanya mema, kawasaidia watu wanastahiki kusaidiwa, Allah akitaka anamlipa kabisa hapa hapa duniani, lakini akhera hapati kitu. Kwa hiyo inasisitizwa sana, alladhina amanu wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati. Lazima iwepo imani, halafu matendo unayoyafanya yawe kwa muktadha wa imani yako, yatakuwa regarded matendo yako ni ibada, unayemwabudia ataridhika na anayadhaminia malipo matendo yako. Matendo ya mu'min yaliyofuata taratibu ndo ibada zake, na aliyeabudiwa Allah peke yake ndo anadhamini malipo. Kitu kama hukumfanyia yeye halipi. Anasema Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shuraka yani shirki, mimi Mola wenu ni mkwasi, yani tajiri, najitosheleza mwenyewe, nimeepukana na suala la shirikisho, kufanyiwa mambo mimi na mabosi wengi sitaki, mniabudu peke yangu. Faman amila amalan, kwa hivyo yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, ashraka fihi ghairi, akamuhusisha kwenye amali hiyo mwenzangu, yani Allah, ukajalia nafanya amali yangu hii kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya jambo fulani au mtu fulani. Ukimchanganya Allah na mwingine kwenye kumkusudia kwenye matendo yako, Allah anasema yeye hujitoa. Faman amila amalan, mwenye kufanya amali yake, ashraka fihi ghairi, akamshirikisha kwenye amali hiyo mwenzangu, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha mja huyo na shirki yake. Yani ninamwachia huyo aliyechanganywa na mimi, namwachia yeye alipe. Kwa hiyo kama umefanya jambo lako kwa kutaka thawabu ya Allah na kwa kutaka ridhaa ya mkubwa wako, mzee wako, nani nani, Allah anajitoa, anamwachia huyo akulipe. Kwa hiyo utapata mshahara mzuri na mambo mengine, Allah hakulipi kitu. Kwa hiyo inasisitizwa amanu waamilu salihati, sio waamilu peke yake, salihati, kafanya mambo yaliyofuata utaratibu, yanakubaliwa na mlipaji atakayelipa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe wazuri katika viumbe aliyoweka Allah hapa duniani. Nadhani imefahamika. Haya, kwa leo basi tutaishia hapo. Tumemaliza tafsiri ya Suratul Bayyina kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa ijayo tutasoma sura nyingine, Suratul Qadri biidhnillahi ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.